Mwingine ngapi? Moja. Lakini Biblia inasema kila mmoja akawaambia baada ya mwaka kawaita, njoo leta sasa tujue. Kila mmoja, unaona? Akasema mwingine zikazaa, zikaongezeka. Yule aliyepewa ngapi? 10, akasema mimi Bwana hazikuzaa chochote. Akasema beba hizo hizo. Akasema sasa wewe unabebaje na watu? Si niliwapa kila mtu akazalishe. Sasa unataka kuchukua za mwenzio wakati wewe nilikupa uzalishe. Wakati wa maombi, ndio maana nawaambia maombi, wanawake ni wazuri katika maombi, lakini wanawake hao hao ndio wanaoliangusha kanisa la leo. Mwanamke ni mzuri, hichi kiumbe kinachoitwa mwanamke ni kizuri kabisa, lakini akiwachilia ulimi, sumu ya nyoka ikasome. Yaani ni mpole mbele za Mungu, mnyenyekevu, mwombaji mzuri, ila kibadilika. Ndio maana Yesu akamwambia, ombeni neema ya Bwana isiwapungukie. Haleluya. Tunapaswa kuvaa silaha zote za nini? Hebu nisome kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mathayo 19:17 hadi 21. Nisomee hiyo Mathayo
Mathayo 19
19:17 hadi 21. Ehe. Sikiliza neno hapo uone kuna vitu vingine katika ulimwengu wa roho haviwezi kufanyika pasipo kufunga na kuomba. Haviwezi.
panasema, akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema?
Ehe. Akaambia,
Kwani hukuniuliza habari ya wema?
nimekwambia kitabu cha nani?
Cha Mathayo 19
Ngapi? 19 mstari.
wa 17 hadi 21.
Ngoja tuone kidogo. 17. Unayepajua ungekuwa umeshasoma. Ni 17, ni 17, 17 hadi 21.
17, 17.
17, 17 hadi 21.
Panasema, Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema,
enyi kizazi kisichoamini
enyi kizazi kisichoamini
kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini?
kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini?
Nitachukuliana nanyi hata lini?
Nitachukuliana nanyi hata lini?
Leteni huku kwangu.
Mleteni huku kwangu.
18. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile.
Tangu saa ile.
19. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha kusema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Wakamsemaje? Kwa faragha. Mbona sisi hatukuweza kumtoa?
20.
Ndio Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Kwa maana amini nawaambia,
Amini ninawaambia,
mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali,
ukiwa na imani ya kiasi cha punje ya haradali,
mtauambia mlima huu, ondoka
utauambia mlima huu ondoka,
hapa uende kule,
hadi uende kule,
nao utaondoka, wala halitakuwapo neno lisilowezekana
nao utaondoka, wala hatakuwepo neno lisilowezekana.
kwenu. 21 na mwisho. Lakini namna hii
Lakini namna hii
haitokei ila kwa kusali na
haiondoki isipokuwa kwa kusali na kufunga.
kwa kufunga.
Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo mengine hayawezi kutoka mpaka ufunge na kufanya nini?
Na kusali.
Na kuomba. Kwa hiyo tunapokuwa katika maombi, ninapoambia ni maombi, si kwamba ni maombi yangu mimi. Hawa wanafunzi walishindwa kutoa pepo.
Amini. Maana yake ndio hichi tulichomo leo. Ukimwambia maombi na madonda ya tumbo. Nikikukemea dhambi, mchungaji unaanza kwa makanisa. Kuna ule wimbo sijui, ule wimbo jamaa anasema anaimbaga sijui ni wa nani nani, kwamba washirika wa siku hizi ukiwakemea, ukishamkemea tu anawaza kulihama kanisa. Mwingine akiingia anataka pewe uzee wa kanisa. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawauliza, mbona waliombea mtu aliyekuwa na kifafa hakupona? Sasa Yesu alipokuja, yule baba akaenda kumwambia wanafunzi wako wameshindwa. Akamwambia, ni kizazi kisichoamini, mtakaa na nyinyi, nitachukua na nyinyi mpaka lini? Mleteni kwangu. Akamwombea akapona. Wewe wanafunzi wakamwambia, sasa huyu tumfuate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumfuate. Wakaanza kusemezana, Bwana, wewe mbona umeugusa tu pa akapona. Akawaambia, aminini nawaambia, ukiwa na imani kama chembe ya haradali, utauambia huu mkuu ung'oke na utang'oka, na hakuna neno litakalofanya nini, litakaloshindikana kwenu.